Haya bwana, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika maisha ambayo amepitia ni magumu, yanafundisha na yanahuzunisha kwa yale ambayo yanapitia na ambayo tunayaona sasa hivi. Na ni moja ya kitu ambacho kinawaumiza wanaume wengi sana, na kimbilio lao linakuwa hakuna na msaada unakuwa haupo. Basi atatuambia ilikuwaje mpaka leo yuko na sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari?
Salama.
Kwema.
Bwana kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Badman, mkazi wa Tabata Bima. Yeah.
Badman ni jina la AKA, eh?
Yeah.
Jina halisi?
Jina halisi naitwa Clayson Cyrus. Yes.
Sasa tuambie sasa Badman, ilikuwaje kwenye maisha yako mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV?
Kikweli kilichonitokea katika maisha yangu ni kitu cha kunisikitisha na kunivunja moyo, na mpaka leo hii naongea na nyinyi hapa. Kikweli mimi nilioa, nilikuwa na mke. Mwanzo wa mapenzi yetu tuliishi vizuri tu kwa furaha. Nilikuwa napambana sana kwa ajili ya kuweza kumtunza mke wangu. Na kuna siku aliniambia, "Clayson, nataka tuzae." Nikamwambia time not yet. Akanambia, unajua huu ndo muda nataka tuzae.
Umesema mwanamke wako ulimuoa kabisa?
Yeah, nilimuoa.
Mlikutana wapi?
Tulikutana wakati fulani nilikuwa nafanya kazi Mabibo kule mwisho. Ya, ndo tulipoanza mapenzi yetu kukutana huko. Ya. Basi baada ya kuniambia vile mimi nikamuelewa, lakini nikamwambia no, sasa bado muda, labda maybe 2021, 22 huko, maana tulivyokutana ilikuwa 2017. Ya. Akaniambia sawa. Kumbe alikuwa na yake kichwani, unaona? Kwa tulivyoenda tu wiki ya kwanza, wiki ya pili, mara nikaona anaanza kupata kujisikia kichefuchefu. Ile swali linishangaza sana. Nikamuuliza imekuwaje, mbona hivi? Akaniambia nahisi na mimba, na mimba. Kile kitu kilinishangaza sana kwa sababu haikuwa matarajio. Tukaenda enda, akaniambia hii ni mimba kweli. Tukaenda hospitali tukapima, kweli tukaona ana ujauzito. Ilikuwa ni surprise kwangu kwa sababu ilikuwa ni time, lakini nikamwomba Mwenyezi Mungu, kashukuru kwamba kila kitu kinatokea tu, kina wakati, kinatokea. Wewe unaweza kupanga hivi, kupanga hivi. Basi nikakubaliana na hilo swala, nikaendelea kulea mpaka akaja akajifungua, maisha yakaenda hivyo hivyo. Lakini baada ya kujifungua yule mwanamke maisha kidogo yakawa magumu. Yakachange ghafla baada ya kujifungua. Nikamwambia mke wangu, sasa hivi maisha ni magumu sana, so nahitaji nawe ufanye kazi. Unaona? Nikamtafutia shughuli ya kufanya, nikamfungulia shopping. Alikuwa anauza nini, duka la mchele. Baada ya kumfungulia akasema hapana, mimi siwezi kwenda kuuza huko, labda umtafute mfanyakazi. Kile kitu kilishangaza, kwa nini? Akaniambia mimi siwezi kutafuta kwa sababu nalea. Nikamwambia ni kweli unalea, lakini huyu mtoto watoa aliyofikia hii, unaweza kukaa dukani na mtoto kawa naye.
Mtoto alifikia hatua gani ya mpaka akasema mimi nalea nyumbani tu, labda sitaki kwenda huko dukani?
Mtoto alishafika mwaka mmoja na nusu. Yeah. Kaambia mbona mtoto kashakuwa, mbona kuna wanawake wengine watoto wachanga kabisa wanakuwa nao mgongoni na beseni lao kichwani waoni. Akaniambia mimi siwezi, wewe bwana kama utashindwa sawa, wewe ndio mwanaume utakuwa utafute. Nikamwambia sawa mke wangu, kwa kuwa nilikuwa nikimpenda sana. Basi mimi nikaendelea kupambana.
Mwanamke alikuwa ni wa wapi? Kabila gani?
Mwanamke alikuwa ni mtu wa Kigoma na mimi hapa ni Mnyamwezi. Sasa kiukweli iliniwia ni vigumu sana katika maisha, ila nilipambana japo maisha yalikuwa hivyo hivyo yanaenda magumu, ila nikazidi kupambana. Lakini mwanamke wangu alikuwa akiniambia mimi nataka maendeleo ndani ya nyumba. Nikamwambia maendeleo hawezi kuja nikiwa mimi mwenyewe kwa mfuko mmoja, tuwezi kuendelea, na ndio maana nikakutaka naye upambane ili tuwe maisha kidogo tuweze kuyasogeza. Umeona? Alikuwa bado hanielewi. Basi siku zikaenda, nikapata kazi sehemu nyingine, nikawa nafanya kazi sehemu nyingine, kidogo maisha yakaanza kubadilika, maisha yakawa mazuri. Yule mwanamke akaanza kubadilika sasa na yeye. Yaani akabadilika, ndugu mtangazaji, mpaka tendo lile la unyumba nikawa nalikosa. Umeona? Siku zinazidi kwenda, naambia Ikifika tu night nikihitaji tendo la ndoa ananikatalia, ananisogeza kabisa huko. Nikimuuliza kwa nini, anasema bado mimi nalea. Nikamwambia mbona mtoto kashafika mwaka mmoja na nusu sasa hivi anaendelea mwaka wa pili huu, inakuwaje? Umeona, ikabidi kuwauliza baadhi ya wakubwa ambao wao nao walishatangulia, je, hii inaendaje? Mbona naona mambo yanakuwa hivi? Wakaniambia kwa kweli huyo mkeo ana jambo lake, lakini haiko hivyo katika maisha yetu sisi tunaishi. Mimi swala kwako ndo niliona geni. Umeona? Kwangu mimi ikawa bado ni challenge kwangu. Nikamwambia mke wangu, haya mambo yanatokana kwa sababu gani? Akasema utajua mwenyewe. Nikaona kabisa huyu kabadilika. Nikahisi labda na mwanaume mwingine, lakini katika kumpeleleza hapana. Ila mwanamke wangu akawa na wivu sana na mimi. Yaani ndugu mtangazaji, mimi ni msanii na nacheza drama, no? Kwa ilifikia hatua nikatamani kutengeneza kazi zangu mwenyewe binafsi, na kweli nilifanikiwa hilo, nikatengeneza baadhi ya kazi. Yule mwanamke alikuwa akichukia, hapendi ile swala. Umeona? Tukawa tunagombana, anambia unaenda kuigiza huko, mimi sihitaji, wewe nataka ukae nyumbani. Nikamwambia wivu gani huo ambao sio wa maendeleo? Wewe mbona mwanamke ambaye haufocus katika kutafuta maisha? Umeona? Wewe unatamani tu vitu viwe ndani, lakini kwenye utafutaji inakuwa ni changamoto. Kwa nini? Kwa hiyo kitu kile ambacho kilikuwa kinanichosha na kinanirudisha nyuma katika maisha yangu. Unaona? Maisha yaliendelea kuwa magumu. Yule mwanamke akapata rafiki. Baada ya kupata rafiki, siku hiyo akaniambia, kweli maisha mimi naona magumu moyo wangu, basi nimekubali nifungulie biashara. Nikabidi nimfungulie biashara ya mgahawa. Baada ya kumfungulia biashara ya mgahawa, akabidi afanye biashara hiyo na rafiki yake. Mimi nikaona sawa, kwa sababu amemchukua rafiki yake wanasaidizana, itakuwa vizuri. Basi aliuza ndani ya miezi mitatu. Umeona? Baada ya kuuza ndani ya miezi mitatu, nikamwambia mke wangu, mbona uniletee hata mahesabu, mbona unishirikishi hata kiasi gani ambacho nakiingiza? Akasema, hiyo ni biashara yangu, umenifungulia ni yangu mimi kwa ajili yangu. Nikamwambia basi sasa hivi tunabidi tusaidizane. Umeona? Mtoto ilifikia hatua kwenda kusoma. Nikamwambia basi wewe uwe unamhudumia mtoto, unampeleka hata shule, mimi nitakuwa na hela yangu, nitakuwa na fix katika kodi na mambo ya kula na maisha na mambo mengine ya kimaendeleo. Akaniambia hayo masuala yote ni wewe juu yako, mimi siwezi kushiriki katika hilo. Lakini hapo hapo pindi tunashirikiana katika hiyo biashara, ila ikawa bado tatizo lile linaendelea kwenye swala la unyumba, tendo la ndoa likawa changamoto kidogo, you know. Hii kitu mimi nikakiona hiki is not true. Yani sio kweli kabisa. Haiko hivi. Nikamwambia mke wangu, kwa una matatizo gani? Akaniambia bwana, kama unaona mimi naenda tofauti, basi unaweza ukatafuta mwanamke mwingine ukaenda ukamaliza haja zako. Kile kitu kiliniuma sana. Ikiwa wewe ni mke wangu afu unaniruhusu vitu kama hivi, nikabidi nivumilie ndani ya miezi 6 mbele. Nikamwambia mke wangu, kweli unaniruhusu nichukue mwanamke mwingine? Akaniambia ndio, mimi niko radhi, wewe chukua tu mwanamke mwingine. Umeona?
Kwani ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu ya Kikristo?
Ni ndoa ya Kikristo ambayo, na ndoa ya Kikristo kwetu hairuhusiwi kuchukua mwanamke mwingine pembeni. Ya, ila kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji, nikaona mwanamke kweli yuko serious na kitu anachoongea, mpaka miezi yote inakuwa hivi, ni serious kweli. Mimi nikabidi nitafute pembeni mtu mwingine ambaye akawa ananiliwaza hivyo. So ikaenda, akaja akawa anapekua simu zangu kila siku, anapekua simu zangu kila siku, anapekua simu zangu, visa vinakuwa vingi mpaka wakati mwingine nashindwa kurudi nyumbani nikapumzika. Unajua ukishaoa wakati mwingine inabidi ufeel happy, yani tunaoa kwa ajili ya furaha, wanawake ni furaha. Sasa kwangu mimi ilikuwa changamoto kwa sababu kila nikirudi narudi na mada mpya, kila nikirudi nyumbani ugomvi tu hauishi. Umeona? Ni kitu ambacho mimi kwanza sijakizoea wala sikukitarajia. Umeona? Kwa hiyo ikawa changamoto kama hiyo. Basi akaja kugundua kwamba mimi nilikuwa na mtu mwingine. Baada ya kugundua akasema sana, ananiambia kwa umeamua kufanya maamuzi, nikamwambia wewe ndio umesababisha, kwa sababu ni miezi mingi na ni wewe ulikuwa ukinisisitiza toka nje, mimi sina wivu na wewe tena. Basi toka siku ile, ndugu mtangazaji, maisha yangu yakaja yakabadilika. Yule mwanamke alichokifanya, akaongea na rafiki yake, rafiki yake ndo akampeleka kwa huyo mtaalamu. Ya, na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huyo rafiki yake kuna wakati walivyokuja kugombana, nilikutana naye na akanieleza hivyo vitu baada. Baada mambo kuona yako tofauti, nikabidi nimfuate rafiki yake niambie, mbona huyu ni rafiki yako kabadilika sana, kawa hivi, afu kawa na kiburi. Lakini yote hayo nimekuja kugundua sababu kubwa alikuwa anataka mimi anitawale. Yani ugomvi mkubwa mimi na yeye nimekuja kugundua visa vyote vile, alikuwa anataka mimi nisikilize tu kauli yake atakayosema. Sasa nikiangalia mimi ndo ambaye naempa information nzima ya maisha. Unaona? Na mimi ndo ambaye Ninayemshawishi afanye kazi ili tupate maendeleo, alafu mimi anitawale yeye, yeye ana kitu gani mimi cha kuniongezea? Nikaona sio kweli, lazima mimi nitumie akili yangu nikiwa kama baba, yeye ndo anisikilize mimi, kutokana yeye hana kitu ambacho cha kuniongeza zaidi ya maumivu na zaidi ya mawazo tu. Unaona? Basi mwanamke baada ya kujua kwamba kuna vitu kavifanya, maana hiyo siku niliamua, nilinyanyua tu godoro, sio nilikuwa na kuna kitu nilikiflash, hiyo nilificha tu chini ya godoro. Baada ya kunyanyua nikaona dawa za ajabu, nikaziangalia, nikaona kwenye karatasi, nikaona jina langu pia limeandikwa, ndo nikaja kugundua kwamba mke wangu anafanya vitu ambavyo viko tofauti. Na ndipo nilipochukua maamuzi kwenda kumfuata rafiki yake na kumuuliza kwamba imekuwaje, imekuwa hivi na mimi nishagundua kitu fulani. Basi yule rafiki yake baada ya kumueleza mimi, baada ya kumuhoji vile, baada ya kutoka pale naona kamfuata mke wangu na kamuelezea yote ambayo mimi nilienda kumuuliza. Siku hiyo mimi naenda kazini, naona tu akawa anaongea na simu kabla sijatoka kwenda kazini. Kaongea na simu na rafiki yake, akambia sawa, usichelewe kuja. Mimi sikuitilia maanani hili jambo. Ila nikaona ni kawaida yake tu, kwa sababu ametoka usiku alikuwa na hasira zake, sijui ni kawaida ambayo mimi nishamzoea, no.
Na wewe kumuuliza chochote ulivyokuta kuna madawa humo kwenye kitanda, chini ya kitanda?
Nilimuuliza, alisema tu ni dawa sijui ya tumbo sijui ya nini. Nikamwambia mbona kuna jina langu? Akaishiwa maamuzi kwa sababu yeye alikuwa mkali, akawa anajibu jibu ovyo tu ile dawa, akaja kaimwaga huko. Kwa mimi nikampotezea tu, nikaona ni vitu vya kawaida. Unaona? Yeye alikuwa ni jambo langu nilikuwa nalo moyoni tu. Nikasema huyu mwanamke kuna vitu ambavyo ashanifanyia sana kwa kipindi hicho. Hata uchumi wangu ukawa sasa unaanza kushuka, you know. Sasa baada ya kupiga ile simu kwa rafiki yake, wakati mimi najiandaa kwenda kazini, nikatoka nikaenda kazini. Baada ya kwenda kazini sikujua kinachoendelea nyuma. Ila baada ilivyofika mida saa 7 saa 8 nikapokea simu ngeni. Ile simu ngeni baada ya kuipokea, kumbe alikuwa ni jirani yangu. Akaniambia, kwani nyinyi huku mnahama? Mimi nikashangaa, nahama?
Ilikuwa saa ngapi? Saa 8
Kwenye majira saa 7 saa 8 mchana.
mchana.
Kwani nyinyi mnahama? Nikamwambia kwa nini? Mbona muona huku mke wako na rafiki yake wako less sana, wanatoa toa vitu. Akasema basi hiyo nahisi mimi nikabidi nikate simu. Nikamwambia ngoja kwanza nimtafute mke wangu. Kumpigia mke wangu apokee simu. Kupiga apokee simu. Mara ikazima simu. Mimi nikaona hii sio jambo so rahisi. Nikabidi nichukue usafiri ili nije. Kuja huku mpaka nyumbani nakuta chumba cheupe, hakuna kitu chochote. Kukaa kidogo, maana nasikia message katika simu yangu ametumia, ananiambia kwamba nimekuacha na huyo malaya wako ambao ulikuwa naye sasa hivi uanze maisha mapya, na mimi naenda kuanza maisha yangu mengine.
Sasa wewe wakati jirani anakuambia bwana, namuona mke wako anatoa hivyo vitu, au kumwambia bwana, mimi asihami hapo, sina taarifa kuhama, bwana, hebu msimruhusu huyo mtu atoe vyombo.
Kiukweli ndugu mtangazaji, kwa wakati ule sikuwa na hilo wazo la kulisema, ila nilichochukua tu maamuzi kwamba kwenda kuomba ruhusa nini ofisini ili niweze kumwahi mwanamke nijue kwa nini anataka kuondoka. Ila nijue tu kwamba anahama na kwa sababu anachukua vitu anaondoka. Kwa sababu toka mwanzoni nilikuwa naona katika maisha yetu nilikuwa namuona mtu ambaye ana tamaa. Kila wakati tukigombana anasema tutagawana vitu nusu kwa nusu. Light kwa isipokuwa kwamba mimi mwenyewe mwanzoni nilipoanza maisha nilianza alinikuta na kila kitu ambacho nilichukua nimekichuma mimi peke yangu, nikiwa peke yangu. Ila kwa sababu nimezaa naye sikuwa na mpinga juu ya hilo, kwa sababu vitu vinajua vinapatikana. Kwa hiyo sikuwazia sana jambo hilo. Ila ndugu mtangazaji, nilivyorudi nyumbani kama nilivyokuambia, nikakuta chumba empty, hakuwa na kitu, na ujumbe ndo kama huo alionitumia kwamba nianze maisha mapya. Kwa hiyo nilikaa ndani ya mwezi mmoja, iliniuma sana. Kwa hiyo nilikuwa nalala chini, na mpaka sasa hivi nalala chini. Unaona? Tukaenda ndani ya mwezi mmoja nikafanikiwa kupata dili langu kadhaa kadhaa. Maisha kidogo yakaanza kuyabadilisha, nikaanza kurudisha vitu kidogo kidogo. Sasa yule mwanamke alivyoenda kule akawa sasa maisha magumu tena, amempiga sana wazazi wake, akaanza kunisumbua, bwana njoo mchukue mkeo bwana, hivi na hivi, msameane aishe. Mwisho wa siku kweli na mimi nikiangalia mwanangu bado mdogo, alafu yule kama mama hatumpa matunzo bora, you know, nikajua tu kabisa Ni vizuri kweli nimsamehe mke wangu, lakini ni akilini mwangu nilikuwa najua kabisa anarudi kwa ajili ya kumwangalia tu mwanangu afikie hatua fulani. Kwa hiyo ikafikia hatua nikamrudisha tena kwa mara nyingine mke wangu. Maisha yakaendelea kama kawaida. Tukakaa ndani ya mwezi mmoja wa pili, akaona kweli, nikajitahidi nikajaza tena vitu ndani, tukaendelea kuishi hivyo hivyo. Siku za kwanza kwanza kweli alibadilika, alikuwa mtu ambaye mstaarabu sana, lakini baada ya kumaliza tu mwezi alivyoanza kukaa akajizoesha.
Tendo la ndoa vipi alikuwa anakupa alivyorudi?
Alivyorudi mambo yalikuwa fresh, na mimi nikaamini kwamba kweli amebadilika, nikajisikia furaha kwa wakati huo, nikaona kweli kabadilika, kwa sababu wazazi wake anadai kwamba walikuwa wakimuelekeza jinsi ya kuishi na mwanaume na jinsi ya kuweza kuishi na, yani vizuri nyumbani. Kweli tukaendelea, lakini baada ya mwezi akaja akabadilika tena. Umeona? Baada ya kubadilika tena mambo yakarudi yale yale, vita vikarudi vile vile. Umeona? Nikasema mke wangu umerudi tena afu unarudi na mambo yale yale. Hii yote ni kwa nini? Umeona? Na hayo yote yanatokana kwa nini? Au wewe umekuwa ndio changamoto katika maisha yangu, ndio maana maisha yangu yanakuwa nayumba. Yaani wewe umekuwa ni mtu ambaye wa kunifelisha mimi maisha yangu na songe mbele. Akaniambia, yaani wewe unaona mimi kama ni mkosi kwako, basi sawa, mimi nitaondoka uendelee na hao watu wako. Yaani kiasi kwa ananiambia nitaondoka uendelee na hao wanawake zako wengine, kwa sababu unaona mimi nilozaa na wewe kwamba mimi sina tena thamani, na mwanao huyu kweli unatuacha mimi na mwanao kweli. Nikamwambia wewe ndio msababishaji, mwanangu hana kosa wala mimi sina tatizo, ila tatizo wewe unashindwa kunielewa. Unaona mimi nijua umebadilika, kumbe ni vile vile. Hiyo siku naenda kwenye biashara zangu, naenda kwenye sanaa yangu ya uigizaji, narudi nyumbani tena kaondoka tena, kachukua vitu tena kaondoka kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili anachukua vitu vingine.
Ndugu mtangazaji, nilichoka na maisha mwenyewe kama unavyojua maisha magumu.
Na majirani wakamuona kwa mara ya pili anachukua vitu anaondoka. Au ulihama hiyo sehemu?
Hapana, nilikuwa kwenye sehemu ile ile tu, ila majirani siku hiyo nafikiri hawakuwepo nyumbani alivyofanya hilo tukio tena kwa mara ya pili. Aliondoka tena na vitu. Kikweli ndugu mtangazaji, niliumia sana tena sana, na mpaka sasa inaniuma sana. Lakini kikubwa sana mimi sikuwazia sana vitu. Yaani kikubwa sana mimi nilikuwa naumia kuhusu mtoto wangu. Unajua mtoto wangu nampenda sana, na pia nilitarajia kuwa kumtunza katika matunzo bora na kumpa elimu. Yaani nilitamani mwanangu afikie hatua ambayo mimi sikuifikia. Unajua sisi tulisoma kwa tabu. So sikutaka mwanangu pia asome kwa tabu, na ndio maana hata awali nilikuwa namwambia tusianze ya mambo ya kuzaa mapema, kwa sababu unajua nilikuwa sijajipanga vizuri. Lakini nilipambana pia kwa wakati huo, mwanangu nilikuwa nahakikisha kwamba niwe na miradi ili mwanangu apate kusoma, afikie hatua kubwa. Na kikubwa zaidi ambacho kilichonifelisha zaidi, ndugu mtangazaji, yule mwanamke alichukua hadi ile flash ambayo niliweka matilio yangu, na ilikuwa tu bado wiki tu nipeleke kwenye media huko kwenda kuziuza. Aliondoka nayo ile flash na sijui alitupia wapi. Umeona? Kikweli, na alibadilisha mpaka line, na mpaka sasa hivi sijui mke wangu yuko wapi. Na hata wazazi wake nikiwasiliana nao wanasema kule nyumbani hayupo. Yaani sijui mpaka sasa hivi yuko wapi, na mwanangu sijui mpaka sasa hivi anaendeleaje.
Anaitwa nani labda huyo mwanamke wako, labda watu wanaweza kawa wanamfahamu kwamba ni mtu fulani.
Mke wangu anaitwa Happiness. Mke wangu anaitwa Happiness.
Happiness nani?
Happiness Sanga. Yeah.
Mzaliwa wa Kigoma.
Yes.
Na mtoto wako anaitwa nani? Ina maana anaitwa mama nani?
Anaitwa Mama Happiness, na mtoto wangu anaitwa Jaden. Yeye anaitwa Happiness, ila kwa jina ambalo anatumia la mtoto anaitwa Mama J. Mama Jaden. Yes.
Au huenda labda huko alipokuwepo mafichoni amebadilisha hadi jina la mtoto.
I don't know, but I think anaweza akafanya hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mkatili. Nikisema ni mkatili kwa sababu alikuwa anafanya matukio ambayo mimi mwenyewe ni
Unahisi mtoto wako anampenda, anamshikilia, anamhitaji kuwa naye, au labda yani, hebu jinsi tuelezee, maana huenda labda anaweza kawa amefanya kitu ambacho ni tofauti. Huko alipo labda na mwanaume mwingine, mtoto kamtelekeza labda sehemu nyingine.
Kiukweli ndugu mtangazaji, siwezi kusema moja kwa moja kusema kwamba labda ana mwanaume mwingine. Yeye ni mwanamke.
Huenda akawa labda toka awali alikuwa na mwanaume mwingine wa future yake. Mimi labda alitaka tu tuzae, kwa sababu kuna kauli, kuna kipindi aliniambia kwanza mimi kwako nilikuja tu nilikuwa na shida ya mtoto. Kile kitu ase kiliniuma sana, kwa sababu kaja kwangu kwa ajili ya kupata tu mtoto. Basi nikagundua moja kwa moja huyu si mwanamke wa maisha yangu, kwa sababu alikuwa lengo lake, na hata visa vyote nikaja kutambua kwamba huyu kwa sababu alikuwa ana shida ya mtoto kwangu. Kwa swala hilo kuhusu mwanaume mwingine, huenda kwa sababu ni muda sasa hivi ishafika ni mwaka mmoja toka aondoke, ni mwaka mmoja sasa. Yeah.
Kwa ndani ya mwaka mmoja bado maisha yako yako kwenye mazingira haya haya.
Kwa kweli ndani ya mwaka mmoja nilihaso sana, maana hata kazi kule nikaja nikasimamishwa na nikawa tu nafanya fanya, nikafungua biashara tu, mambo yameshuka, yani nakwambia, yani ni kama mkosi katika maisha yangu mpaka sasa hivi. Huwezi amini, sikuingiza chochote ndani toka alivyoniacha mpaka sasa hivi. Yani pesa ilikuwa nikikamata napotea, yani mpaka nikajihisi mimi na vitu gani, ila nilikuwa siachi kumuomba Mungu, lakini bado naona mpaka sasa hivi maisha yangu yabadiliki, yani yanazidi kudidimia. Tena aliondoka akiwa tukiwa tuna madeni, unaona. Kwa hata vitu bado baadhi ambavyo nilikuwa nikivijitahidi kuvinunua, yale madeni yalikuwa yamenizidi, wakawa wanakuja wanachukua vitu ndani. Kwa kifupi, mpaka sasa hivi sina chochote na sina pesa yoyote hata ya mtaji ya kusema niweze kujiendesha, na hata ndoto yangu ya kuhusu sanaa uigizaji bado ipo tu kichwani, lakini kikweli sidhani hata kama itanisaidia kwa sasa hivi, kwa sababu sina njia yoyote ya kuweza kufanya.
Sasa Baba Jaydan, sasa unahisi wazazi wa huyo mwanamke wako hawafahamu mtoto wao yuko wapi? Au ni wanajua kwamba sasa hivi mtoto wao yupo sehemu fulani, lakini hawataki labda kukwambia ukweli kwamba bwana mke wako yupo sehemu fulani?
Naweza nikasema kwamba hawataki kuniambia, na naweza nikasema wanafahamu hilo, ila kutokana mtoto wao, mtoto ni mtoto kwao, you know? Hata kama mimi nitafanya ni vipi, hata kama nitasemaje, wao watazidi kumlinda tu mtoto wao, umeona. Kwa hiyo mimi nikiwauliza mara nyingi nikiwa nikiwapigia, nasema sisi wenyewe mtoto wetu mpaka sasa hivi hatujui halipo, tunajua sisi tu yupo kwako, umeona. Nikamwambia mimi sipo naye, wakasema basi kama upo naye basi sisi wenyewe hatujui, wewe mtafute tu utampata, kwa sababu daa ni kubwa, umeona. Kiukweli ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Ushawahi kuripoti polisi kwa mara ya kwanza au mara ya pili anachukua vitu, ukaripoti kwamba bwana kuna mtu fulani amechukua vitu fulani na ni mke wangu, kwa hiyo ina maana labda lolote likitokea basi mimi tayari nishatoa taarifa?
Nilifikiria hilo na baadhi ya marafiki zangu walinishauri hilo jambo nilifanye, na wengi nao walisema huyu mwanamke hafai, usimrudishe, ila mimi nilikuwa mbishi kwa sababu mimi nilichukua nikiangalia sana ni mwanangu, unajua ya, yani sikutaka mwanangu aishi katika maisha kuhangaika hangaika, na ndio maana kurudi kwake nilitaka tu kumlea mwanangu, na yeye anajua silaha kubwa mimi nampenda mtoto wangu kuliko kitu kingine. Kwa hiyo na ametumia kigezo hicho kufanya vitu kama hivyo, ila sikuwahi kumshtaki sababu nilijua tu ni kawaida, na nilijua labda atakuja atarudisha moyo atarudi, lakini mpaka sasa yapata mwaka.
Kwa mfano sasa hivi akawa amesikia huko na akakuonea huruma, anataka kurudi, utampokea?
Ndugu mtangazaji, now enough. Nikisema enough, I think love is stupid. Yani kwangu mimi sasa hivi kikweli nakwambia, mpaka kufikia hivi leo nasema mapenzi kwangu si chochote, hayana umuhimu katika maisha yangu, na sitarajii kabisa yeye arudi tena katika maisha yangu, kwa sababu amenifelisha vikubwa sana, ameniumiza vya kutosha sana. Ila kama atataka kurudi, mimi nitachoangalia sasa hivi nitamwambia tu tumlee mtoto basi, na si kingine. Sitotamani tena kuishi naye, sitotamani kurudi katika maisha yake tena. Yeah.
Haya bwana, na yule rafiki yake ushawahi kumuulizia kwamba bwana rafiki yako vipi, yuko wapi?
Rafiki yake nishai kumfuata mara mbili mara tatu, stories kwa akinipa, na alinieleza matukio mengi sana kipindi ambacho mimi naishi naye. Alinieleza vitu vingi sana kuhusu yeye. Alikuwa ananiambia kwamba huyo mwanamke kweli hakufai. Sai, mwanamke hakufai. Kwa ni kweli na mimi niliona hilo, na amenishauri tu kwamba yeye akitaka kurudiana na wewe Wewe mkubalie, lakini ukishamkubalia akija, mchukue mwanao kinguvu, anza kuishi naye mwanao. Ndio hicho alichonishauri yeye. Na juzi tu hapa alinipigia simu akaniambia kwamba kanitafuta mkeo. Nikamwambia kutafuta kwa namba ipi? Da, nikatamani sana kupata namba yake ili niweze kujua maendeleo ya mwanangu. Najua ni shapita mwaka. Akaniambia kanitafuta kweli, akanibidi akaniambia hata anasema natamani sasa hivi nafsi yangu inasuta niliyomtendea baba Jaden. Natamani kurudiana naye, lakini naomba, akamwambia, alikuwa anamwambia naomba ukanipelelezee ujue sasa hivi ana maisha gani. Umeona? Yesu alivyoniambia, kwanza mimi nilipata faraja kwa sababu yeye kaniulizia na nikahisi kwamba mwanangu niko mbioni kumpata na mwanangu yupo.
Lakini bado anaulizia maisha yako kwanza.
Anaulizia maisha yangu.
Anataka ajue maisha yako mazuri au mabaya.
Ya, anaulizia maisha yangu kwanza. Mwanamke wa ajabu sana, nahisi mwanamke ambaye anapenda maslahi, yani anataka tu kumuona mtu ambaye ana maisha mazuri ndo anahisi kwamba kwake ndo mwanaume sahihi kwake. Ikabidi nimwombe, alivyoniambia, alivyonieleza habari hizo, nikabidi nimwambie nirushie namba yake. Kwa hiyo akanirushia. Baada ya kunirushia nikatembea vile jinsi yeye alivyokuwa anataka, baada ya kujua kwamba huyu anataka rudiane na mimi, lakini anataka kujua maisha yangu. Nikabidi nimwektie sasa, nimwambie mimi maisha yangu sasa hivi mazuri na mimi nimekusamea mke wangu kwa moyo wote, japo wote umenitendea, lakini mimi nimekusamea. Lengo langu tu kuweza kukutana naye na kujua hali ya mwanangu inaendeleaje. Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, jana ndo nimeongea naye. Baada ya kumwambia vile kafurahi na akasema mimi nipo Dai na siko naishi na mwanaume, nipo tu na mwanangu, tunapambana na mwanao sasa hivi anasoma, yupo darasa la kwanza, maana mwanangu sasa hivi ashafika miaka 5. Anasoma. Nikamwambia ni vizuri, nikamwambia basi naomba niongee na mwanangu. Ni kweli nikaongea na mwanangu, nikapiga naye story sana. Sasa siku ya jana nimesikia furaha mpaka sasa hivi najisikia faraja sana. Nimejikuta mpaka mambo yote ambayo huyo mwanamke akinifanyia nimeweka pembeni kwa ajili ya mwanangu, kusikia sauti yangu ni muda mrefu sana, you know. Kwa sasa hivi na mpango wa kutaka kumpata mwanangu. Sasa hivi nitaweza kumshtaki kwa sababu matukio yote aliyofanya na mimi nataka mwanangu. Kwa hiyo tutaenda katika baraza la jinsia.
Yeye yuko wapi sasa hivi?
Ameniambia sasa hivi anaishi Kigamboni, lakini Kigamboni hiyo hakunieleza ni street ipi, ila ni Kigamboni. Na amesema nikimtaka atapanga siku tutakutana somewhere ili tuweze kuzungumza zaidi. Bado anauoga na mimi, anahisi labda bado mimi na kinyongo naye au naweza kumfanyia kitu chochote, lakini mimi nimemkea, hapana, siwezi kufanya kitu chochote juu yake. Yeah.
Sasa tunajiuliza kwamba maisha alianzaje anzaje yeye? Hayo hatujui. Kwa sababu yupo na mtoto, anaenda sehemu gani? Hapo sisi hatujui. Mimi mpaka sasa hivi najiuliza. Mpaka amefanikiwa kukaa miaka hiyo 5, mpaka mtoto anakuwa na miaka 5, na mpaka anaanza shule darasa la kwanza, nguvu gani kubwa ambayo ametumia huyo mwanamke? Ni mtu ambaye alikuwa hataki kazi.
Kiukweli sikumuhoji hayo maswali, ila kwangu mimi mpaka kufikia hatua kurudi kwa mara ya pili, aliondoka tu mtoto akiwa na umri wa miaka 4 tu, 4 hivi na kidogo. Kwa hiyo hana muda sana kipindi ambacho yeye amemlea mtoto, tuseme ni almost kama ni mwaka mmoja tu ambaye mpaka kaanza shule hiyo darasa la kwanza. Kwa hiyo miaka yote mitatu mpaka 4 alikuwa anakisoma chekechea akiwa nyumbani. Kwa hiyo ni muda mdogo ambao yeye amemwanzisha tu shule. So
Sasa Baba Jaydan, mke wako akisikia kwa hiki ambacho nakieleza na akaona kabisa kweli maisha bado hayajakaa vizuri na sababu yeye ndo amechangia, unahisi na yeye kukutafuta ni kwamba anajua wewe una maisha mazuri, unahisi labda anaweza kukubali tena muonane au ndo atakuzimia simu tena sasa hivi?
kwa sasa hivi sijitilii maanani na kusema kwamba eti huenda akanizimia simu au asinizimie simu, lakini kwa historia hii niloitoa na yeye hata akisikia, sidhani kama itambadilisha yeye katika maamuzi yake, kwa sababu sijui yeye mpaka kunitafuta mimi na kutaka kurudiana na mimi kwa sababu zipi. Japo alinieleza mengi tu kwamba amekosea sana na Hatarajii tena kunitenda tena na anataka tumlee mwanetu. So sidhani hata kama akisikia jambo hili kwamba anaweza kabadilika, kwa sababu yeye kwanza pia sio mtu wa mtandaoni. Ya vitu hivyo apendeleagi sana toka awali. Ya, kwa hiyo sidhani kama atafuatilia jambo hili.
Haya basi, tutajua jinsi gani na jinsi itavyoendelea na utapofanikisha hili jambo lako la kumpata mtoto wako. Tunakuombea kila la heri, kila hatua. Nadhani tutakuwa bega kwa bega kujua jinsi gani utapofanikisha hili jambo.
Okay, thank you so much. Yes. Tuko pamoja.